Unaweza ukasoma dua leo ukasema mbona hii dua haijanifaa. Mwanazuoni mmoja nilimuuliza mimi, nikamwambia mimi nafanya dua sana kuhusu jambo fulani, lakini halifiki kwangu, kwa nini? Akaniambia mimi nakupa habari ambayo kidogo inakushangaza, lakini naomba uielewe. Saa zingine unaomba dua upate jambo fulani, lakini kulikuwa kuna madhila hapa katikati yalikuwa yakufiki. Sasa kabla hujapewa lile, Mwenyezi Mungu anaanza kuondosha haya ambayo yalikuwa yakufike kwa wakati huo. Sasa wewe unaweza ukahisi kwamba ile dua yako imecheleweshwa. Hapana, dua yako inazuia baadhi ya mambo kabla lile lako hasa unaloliombea ikufike. Unaweza ukawa unaomba mtoto lakini ushangaa riski zinakuja badala ya mtoto. Sasa jamani, mbona mimi naomba mtoto lakini sipati? Mwenyezi Mungu anafahamu ili upate mtoto inabidi umekuwa na kipato. Sasa lazima kutengeneze kwanza kipato chako kae vizuri, ili mtoto akija isiwe sababu ya wewe kunungunika ukasema ah, sina hata jinsi ya kumlea huyu mtoto, nitamlea kivipi? Kwa sisi hatufahamu